The playlist.
Tunaendeleza mastori na GIGY Money, mwenye mawe yake au sio? Mwenye hela zake, mwenye mkwanja wake.
Yeah.
Anatoa mapesa kama tatumzuka hivi yani.
Oh yeah?
Zinafyatuka tu. Hivi una mkwanja kama kiasi gani sasa hivi net worth yako?
Yes, by the way.
Sina hata mia.
Kabisa. Lakini ndinga imeagizwa this time inakuja hapa.
Unajua kwa nini sitaki kuweka hela? Sasa namwekea nani? Maira labda. Maira akaunti yake na hela sio yangu.
Wewe kwa nini hutaki kuweka hela?
Alafu nikifa ale nani? Sasa sijamwambia mtu yote password zangu. Na sijisikii kumwambia. Kwa bora nitumie tu aone nimenunua hiki na hiki, hata nikifa unabaki na TV alinunua GIGY Money jamani.
Oh yeah.
Sasa sito ziko nazo, afu atakuja kula watu atalewea. Siwezi kuweka. Yaani hata kama naweka namwekea mwanangu. Yaani mwanangu hela anayo.
Oh yeah. Mara nyingi sana kwenye shows unapenda kugeuza mwili wako, mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia ndio unaitumia kama silaha kubwa na kutokuamini mziki wako kwamba unaweza kaamsha au ni nini?
Kwa nyimbo nazoimba ni lazima ugeuze ucheze. Kwa sababu honestly hata Tanzania kuna vivutio, japo ni nchi na vitu vingi kuna vivutio vyake. Kwa hata mwili wangu una vivutio vyake. Na kwenye show kivutio kikubwa nilichokikalili mimi nachokijua hata nikiangalia baadaye show zangu nikishacheza nikigeuka, sababu twerking za kinyama unakuwa sio GIGY Money tena Gigi labda wa Marekani hivi. Twerking za kibabe, so zile local twerking. Umeelewa? So usozi twerking. Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo navijua vya mbele, ndio maana najitahidi napambana na hali yangu.
Kina nani wana local twerking?
Wengi.
Ngoma yako ya Kiki ni Gigi ilivyokuja kutoka nimesikiliza ikanirudisha nyuma kidogo kwenye ngoma ya Niite sijui mwanao au sijui sasa hivi amko sawa, Amba alitoa ngoma ya Jini Kisirani.
Ipi?
Alafu katika hiyo ngoma kuna sehemu yeye alikuwa anaimba mule anasema naona kama unanuka dadadadada bado. Alafu wewe ulikuwa una ngoma ya hilo neno hilo hapo ambalo alikuwa kaliweka pale kwenye ngoma. Wewe unafikiri hiyo ilikuwa ni dongo kwako au ni nini?
Sijui. Sijui. Ila yeye mwenyewe nakumbuka nilimuuliza, nikamwambia, mwanangu umeniimba? Sasa unajua mimi sina kifua, kifua changu kidogo sana.
Kidogo sana.
Usije ukaja kuniambia jambo afu kategemea Gigi atakaa nalo sana. Kama ile imekushinda mimi nitaliweza. So nikamwambia mwanangu umeniimba, akaniambia hamna. So unajua sasa hivi nyimbo yako imehit, kwa hiyo neno linatumika sana na ukiangalia kwa kipindi hiko pia ilikuwa sio yeye. Hata Duli aliniambia nipe papa, nipe papa Mr. Do Do. Kwa hiyo nikaona ni kawaida for me. Lakini according to watu wengi wananiambia kama nimeimbwa, kuna watu bado walikuwa wananitumia hiyo nyimbo kama dongo. Me, I don't care.
Oh yeah.
Yeah.
Katika hii ngoma yako mpya Kiki ni Gigi inaonekana ni kama vile, au mtu anaweza kaitafsiri kama vile umerudisha, kwa sababu kuna ndani mule ambaye alikuwa anasema Facebook, Twitter huzijui bado, unapenda kujinadi. Alafu wewe mule ndani unasema Instagram ndo ya kwako, Kiki ndo za kwako. Yeye huko anasema hujui kutumia hata Twitter na Instagram, na hizo Twitter I mean na Facebook. Wewe huko unasema Instagram ndo ya kwako, hata Insta Live bado.
Hivi inaendana eh? Kumbe inawezekana.
Ulikuwa unamjibu nini?
Sijui mimi sijui hata nyimbo sijaandika mimi. Kwa labda Whozu mtu mbadi alilizingatia hilo swala. Sijui. Lakini honestly mimi sijamjibu, sina huo muda really Omi. Unajua mimi nina mambo mengi ya kufanya. Muda wa kukaa ni kufikiria eti nikuandikie mstari, si bora nifikirie napataje maziwa hata ya mwanangu. Kwa sababu sasa hivi kusema ni mjibu mtu, ni kitu ambacho nitakupa kiki sana. Alafu pia naangalia mtu mwenyewe kumjibu. Mimi nikisha kujua sana deep inside, nikikujibu nitakuaibisha. Kwa better to stay quiet.
Kuna baadhi ya comment mara nyingi huwa zinakuja kwenye account yako ya Instagram, au sometimes watu wanakuwa wanaongea kwamba Gigi hawezi kutoka nje bila makeup ndo anaonekana mzuri nini na nini na nini.
Nataka nitoe nini makeup hapa hapa. Okay, mimi siwezi kubishana kama tuna muonekano wake, lakini mimi sijawahi kutoka bila kutongozwa. Kwa hiyo tayari mzuri tosha.
Oh yeah?
Kwa siku unatongozwa na wanaume wangapi?
Wengi mpaka napoteza idadi. DM inaingia kila siku buku, sasa watu wanataka nini?
DM buku.
Na imepita.
Eh bana.
Tunaanza plus plus.
Plus.
Speaking of makeup, masaa machache yaliyopita Instagram umeposti picha ambayo uko natural, hujapaka makeup.
Yeah, ni kweli.
Na by the way lips zinaonekana nyeusi fulani hivi, lakini nikukutana na comments ambazo watu wengi wamekuwa wanazungumza kwamba lips za Gigi zimekuwa na weusi kwa sababu anatumia ganja na vitu kama hivyo. Ushaitumia ganja?
Sikumbuki, labda.
Nilikuwaje? Kama ulishawahi kutumia?
Labda haikunipenda kwa sababu kama unasikia tu sikumbuki, si nishakutumia haikunipenda.
Okay.
Kwenye sishindani na watoto wa machunda Walochunda. Huo mstari una maana gani?
Yeah. Kila mtu anatamani kuwa GIGY Money. Unajua eh? Msichana anataka sasa hivi kuwa star anamuwaza GIGY Money kwanza kabla mtu yoyote, kwa sababu wanaamini mimi ndo bato lao, wanaamini mimi ndo na industry yao. Kila mtu, yani mimi ni role model wao. Ukishakuwa role model ukubali kuwa compete. Wana compete na mimi without telling.
Oh yeah. Oh yeah.
Okay.
Even nitacheka nao watakuja kwangu, lakini they compete with me. The same thing to wasichana niliwahi kugombana nao. Wanataka kuwa mimi. Kwa hiyo mtu alochunda, it means you can't be me. Unajua, fight for your own. Wewe hapo labda, let me say you are someone labda Sabra. Fight being Sabra. You can be GIGY. GIGY is something else. I'm a unique person. Mimi wanacheka, wanakasirika, ila bado wananifollow.
Oh yeah.
Oh, yeah.
Mimi ni mtu ambaye nina kipaji changu. Siimbi mpaka ni, yani sio kama naimba hivyo kushinda Maua Sama mtu gani. Au si kwamba eti mpaka nitoe ngoma ndo ni hit. Kwa nina maisha yangu ambayo niliweka pale. Ishi hivi.
Okay.
Wana hawawezi.
Sasa hapo unasema kwenye kuimba kama labda kutokumzidi Maua Sama na vitu vya namna hiyo. Sasa hivi unafanya mziki ambao unasema hujilinganishi na mtu kama Maua Sama, which is fine. Lakini before, wakati unaingia ulikuja kama model au video queen au vixen, vyovyote vile ambavyo wanaita. Na sasa hivi umekuja kwenye mziki, linakuja swali, je, kule ni kwamba ilikuwa hailipi sana kwenye umodo na ndio maana umekuja huku kwenye mziki ili utengeneze mkwanja?
Kiukweli naomba niongee kitu kiukweli, hata babangu alikuwepo kaburini anaona. Mimi jina lilinizidi sana. Video vixen afu jina kubwa. Nikiwa naongelea GIGY nilikuwa all over trending GIGY. Mtu akiamka anawaza GIGY Money kafanya nini? So unakuwa sasa being video vixen, watu wanakutumia kwenye nyimbo za why can't you do yours? Si umenielewa? Na kuimba ni kulearn. If you can learn, you can do it. If you can afford the music.
Oh yeah. Oh yeah.
Music ni kama mwanamke mzuri ambaye anahitaji gharama nyingi sana. Kwa kama unaweza kumudu music as a woman, why don't you manage yourself?
Yeah.
Umeelewa? Usiende kwenye tu chupa tu na twek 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 kiuno juu juu kama una bendera. Wakati unaweza kufanya chupa lako na likasimama ukapata viewers wewe, ukaitwa kwenye show mwenyewe, usitoboleshe watu. Kwa mimi nilikuwa nina jina, unakuta mimi na jina kushinda hata mwanamuziki alioniita nifanye naye video. Kwa hiyo kitu kilinipush kufanya kitu kingine, which is, afu pia kuna mtu aligundua kipaji changu cha kuimba. Sikukurupuka mzee.
Oh yeah.
Si nani alikutana na mimi location na shoot video ya Mira haijawahi kutoka, sijui ilikuwaje maskini. Kwa hiyo nikajikuta C9 amevutiwa na uimbaji wangu wa back vocal tu, nilikuwa naimbia imbia ile nyimbo ya watu.
Pale pale.
Akaniambia unajua una bass kama yule dada Zara Loliwe. I was like, Loliwe mimi tena? Unajua vile unaona mimi Loliwe.
Ukawaka.
Nikawa kwa sababu sijawahi kusema, sijawahi kufikiria nina confidence ya kuimba hivi, napenda muziki kushinda chochote. Kwa hiyo kuna watu walinipush, niseme mimi malaika nilijikuta tunaenda studio kwa sababu hapana.
Oh yeah.
C9 aliniinspire mimi nikaenda studio.
Oh yeah. Ni wimbo gani wa Bongo Flava ambao ukiusikiliza wa msanii wa kike unatamani kama ungekuwa kwako?
Ule ambao nahisi kama ungekuwa kwangu ungetisha sana. Nyimbo ya da sio ya Bongo Flava yani. Sasa nitatoa kiki bwana, ni kali lakini.
Ya Bongo Flava hiyo.
Ingekuwa yangu ingetisha.
Ipi hiyo?
Ila nisiseme hata ingekuwa yangu ningetisha. Inawezekana hata yeye katisha, ila mimi sioni kama katisha au labda hajatisha. Nyimbo nyingi, kuna hii hapo Nipeni Magongo lotoka kuicheza. Nahisi ingekuwa yangu da angepata tabu sana.
Angel Mercato.
Nipeni Magongo. Kwa sababu hii nyimbo honest nishaongea na Kimambo, kama Kimambo, give me this song. Nipe hii nyimbo. Unaenda kuchezea, watu wataenda kuchezea, washuti ngoma, wanaacha tu madj wanapata shida. Why don't you give me nikaenda location ni shoot? Unajua muziki ni hela eh? Kwa hiyo usichezee hela.
Yeah.
Mtu anatumia akili mingi.
Oh yeah.
Kwa sababu nyimbo yaani mimi naongea ukweli, na nyingine ambayo nilisema hii nyimbo ingekuwa yangu mimi da. Sijui nisemaje, lakini nafanya hivi. Utafanya ndio cha watu tena.
Ambacho kipi hicho?
Atajisikia vibaya sana. Sababu kaimba vibaya.
Jini kisirani nini?
Kiki ni GIGY.
Jini kisinani? Kugombana na mimi bado. Naona kama ya inawezekana hata ile ingekuwa yangu ingetisha. Kwa sababu gani? Mimi sijagombana na mtu, yeye kugombana na mimi. Sasa kugombana na mimi bado.
Yeah.
Naona kama ananuka papa.
Bado.
Unaona ya kwangu basi. Yangu we.
Okay, unazungumzaje swala la NANDY kusema ni namba 1, alafu vile vile Amber Lulu pia naye kusema Queen of Bongo Flava?
Mimi queen of trap. So hao sio ndugu zangu kabisa. Au bado hawezi kufikia ile level. Mimi ndo kombe wanaoshindana kwenye ligi. Waniite Mama Myra aka GIGY. Kwa hiyo tayari mimi ni kombe lao. Wao kwenye ligi, mimi sina ligi na mtu.
Na ulimaanisha nini kusema wewe ni kombe kwa wanaoshindania World Cup, yani wewe ndio kombe lao?
Ndio, sasa kila mtu anataka kuwa GIGY.
Sasa mpaka Nandy mwanangu sana. Sasa nikisema namuua nitakumaliza mamangu. Nitakupasua tena, niache.
Utamgaragaza kwenye ngoma?
Nitamgaragaza, ananielewa? Mimi sio mzima kidogo. Kwa Nandy ni rafiki yangu, alafu pia kusema yeye ni Tanzania namba moja kiukweli ni mtu ambaye amekuja ghafla na ameweza kuteka soko la madada wengi. Unajua ukitaka kuwini mziki wa wini wanawake.
Mhm. Yeah.
Kwa sababu sisi ndio watu ambao kutukamata tunaponda.
Mhm.
Wewe huyu naye anaimba nini ushubwada? Lakini sasa unakuta mwenzetu kaja kivuruge kakubalika, wasikudanganye kakubalika, sijui hii hapa kakubalika.
Mhm. Mhm.
Mpeni congrats zake bana.
Oh yeah.
Mhm.
She's number one for real. Wewe mimi nimfikie Nandy wapi? Naanzaje? Kwa hiyo huwezi kujisema ati ngenge naimba nini? Mimi na mambo yangu yananiingizia mitonyo mingi, sio kuimba.
So tofauti na hiyo.
Yeah.
Okay, Gigi, ilishawahi kutokea ukawa umemfumania mpenzi wako na ilikuwaje?
Lilia. Da, don't do that man. Okay, najikuta niko kwenye emotion. Inauma, afu sioni kama ni kitu ambacho kizuri. Kwa msichana ambaye anajua mtu anampenda mtu fulani, mwache apendane. Unajua kufumaniwa ni inauma sana. Hiyo umefumaniwa bana, inauma. Mimi kufumaniwa na kufumania kwa vinauma hivyo vitu. I don't need to talk about it.
Oh yeah.
Ikitokea umepata chance ya kuifanyia remix ya ngoma ya Angel, unaweza ukaifanyia?
Remix. Atakubali tuchange video, maana sitotoa peke yangu, ngoma yake.
Lakini unaweza ukawa tayari kuifanya.
By the way ina video na the concept ya video ambayo kaifanyia ndio ile ambayo Nicki Minaj kaja kaitoa hiyo,
Yeah.
Yeah, baharini.
yuko kama anaitwa nguva yule samaki na nini.
Yeah.
Mermaid. Yeah, she's a mermaid, ndio.
Mhm. Yeah, Mohamed Yamiki.
Amevaa vitu kama mermaid.
Hiyo ya.
Really?
Yeah.
Na mimi nitafute kama kaifanyia basi mimi nitasimamia chupa nyingi.
Alianza Angel Mary Kato, Nicki Minaj kaja kafanya hivi karibuni.
Really?
Yeah.
Mhm.
Talanta tutakunambia niki kamwiga Angel. Ani yake. Hem, nipe maji ninywe. Glasi yangu imeenda wapi? Mbona unanifanyia?
So unaweza ukawa tayari kuifanyia remix ya ngoma.
I can, yeah, I love this song. Naweza kuifanyia remix.
Mhm.
No, yeah.
Unahisi ni jamii gani kati ya wanaume na wanawake ambao wanapitia magumu? Maana ulisema uzimiki ngoma ya wanaume mateso.
Wanawake wanapitia mateso. Hivi wewe, ngoja nikuulize. Mama umeniuliza swali mimi hili swali hapa nikuulize. Kuna mwanaume anatafuta kwa jasho?
Mhm.
Labda lilOmmy. Yuko pale anaongea na wewe sasa hivi, anaongea na Gigi, kesho anaelewa anaishije, atapata shows.
Mhm.
Lakini sasa hivi watoto wa kiume ni ving'asti. Wanakula kwa majasho watoto wa kike. Unaambia unatafuta kwa jasho, umeumbwa kwa mateso yapi? Unateseka kukaa ndani? Niache kidogo.
Oh yeah.
So we live in the same way sasa hivi, haki sawa kwa wote. Kwa hiyo nyimbo tutuweke ilikuwepo. Lakini sasa hivi tuko kwenye dunia nyingine.
Kizazi sana.
Mhm.
Tunawalea watoto wetu hao bwana.
Kizazi sana. Bana Gigi, time imekwenda sana. Fanya kama una bless ngoma yako Kiki ni Gigi, na kama una chochote unataka kushare na mafans zako, time ndio hii hapa.
Nachotaka kushare ni upendo. Nawapenda sana wanaonipenda, wanaonichukua kunichukia, kwa sababu wao ndo kila kitu kwangu. Bila wao hakuna Gigi, bila wao hakuna mimi, bila wao siwezi kufika pale. Hata bila wao nisingeweza kuongea na wewe hapo mnyama mkali lilOmmy.
Yeah.
Niko nakuonaga Insta tu enzi hizo, lakini sasa hivi nimekaa naye table moja hapa.
Kizazi.
Mimi na mic yangu na yake, kwao ni heshima moja wamenipa wao wenyewe kwa kunichukia na kunipenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu naomba wanisikilize kitu. Kiki ni Gigi. Fanya ufanyavyo. You better come and ask me. Nataka kuwa Kiki. Nataka kupata kiki nikupe kuliko kuja kwenda huko ukajiongelesha. She's not my type and mimi sio type ya mtu yoyote. Kwa tusapotiane, tusijilinganishe na wengine.
Oh yeah.
Tupokee ngoma nzuri, tusapoti vizuri, tuache hii hapa. Hii ndio inafeli sana.
Au sio? Wish all the best, Gigi. Kizazi sana. Nakutakia kila la heri.
The playlist.